Ningelipenda tu kwa leo niwakumbushe kupitia aya nambari 66 katika sura ya 4, Suratun Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana lahum ashadda tathbita. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Lau waumini wengelikuwa wanayafanyia kazi mawaidha wanayopewa, basi kufanya hivyo kungelikuwa ni kheri kwao na kungeliwaimarisha na kuwafanya wawe na ithbati zaidi katika kumfuata Mola wao mlezi. Alhamdulillah, mashekhe wako wengi sana, walinganiaji wako wengi sana, wahadhiri wako wengi sana, madai wako wengi sana, na kila kukicha mada nyingi sana zinatoka, khutba za Ijumaa, darsa mbalimbali, vipindi mbalimbali, kupitia maeneo mbalimbali, lakini bado maovu yapo na yanafanywa kwa kushikiliwa bango. Nini tatizo? Tatizo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine, katika suratu Zumar, anasema alladhina yastami'una, wale ambao wanasikiliza maneno yaliyo mazuri na wakafata yale yaliyo mazuri zaidi. Tusiishie kusikiliza, bali tufanyie kazi maneno tunayofikishiwa na mashekhe zetu. Mashekhe dhima tumekusha jivua, wama alaika illa albalagh. Mtume anaambiwa hakuna juu yako isipokuwa ni kufikisha tu, lakini kazi kwenu waumini, yale mnayofikishiwa, je, mnayafanyia kazi? Qur'an nasema lau wangelikuwa wanayafuata na kuyafanyia kazi mawaidha wanayopewa, hilo lingelikuwa ni kheri kubwa sana kwao na lingewafanya wakawa imara zaidi, madhubuti zaidi katika imani zao. Miongoni mwa alama za kiyama ni madhambi kufanywa wazi wazi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ikifika pahala mkafanya madhambi matano, basi mtegemee mtakutwa na adhabu tano au majanga matano au mabalaa matano kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa la kwanza au dhambi la kwanza ambalo tukilifanya tutegemee kupata adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawatofanya wanadamu madhambi wazi wazi. Wama faala qaumun alfahishata qattu hatta a'lanu biha, watu hawatoacha kufanya maovu na madhambi tena wakaamua kufanya waziwazi, dhahiri shahiri, tena kwa matangazo, pasi na hofu wala aibu wala haya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikifika pahala hapo mnafanya madhambi wazi wazi, hamjifichi tena, tegemeeni Allah kuwaletea maumivu mbalimbali, magonjwa mbalimbali, maradhi mbalimbali ambayo waliokuwa kabla yenu walikuwa hawayajui. Angalieni leo maradhi yaliyokuwepo. Angalieni kipindi hichi Dar es Salaam hasa, kuna kaupepo kamepita, kila mtu anaumwa. Huyu ana kifua, huyu ana mafua, huyu ana infection, huyu asio ana homa ya nini. Jamani, macho sasa hivi, huyu ana macho. Tutegemee kupata maradhi mbalimbali, magonjwa mbalimbali, muda wa kuwa wapo miongoni mwetu wanafanya madhambi wazi wazi, dhahiri shahiri, tena wanashikilia bango. Nitumie fursa hii niwaambie wasanii mbalimbali, wasanii mbalimbali. Nyinyi ni miongoni mwa sababu za ghadhabu za Mola wetu kutushukia, maradhi mengi kutuenea, kwa sababu wasanii wa Tanzania, wawe waimbaji, wawe wanaoigiza, wao sijui wanafanya nini, asilimia zaidi ya 99 wanafanya maovu wazi wazi, dhahiri shahiri, na kumpiga vita Mola aliyewaumba, akawalea, akawaruzuku, akawapa pumzi. Tuangalie leo, utamkuta mtu anaimba, ana mtu wake anaitwa video queen. Ma video queens wale, hebu angalieni namna wanavyovaa. Mnategemea joto la Dar es Salaam litapungua? Mnategemea maradhi na majanga yatatuepuka? Muda wa kuwa hawa watu wetu wa Bongo Flava wanamkosea Mungu wazi wazi. Angalieni leo wasanii wengi hawajui ndoa, wao wanajua kuzini na kuzalisha bila ya aibu wala haya. Zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah. Dhambi ya kwanza ni shirki, dhambi ya pili ni kuua, zinaa ni dhambi ya tatu. Leo msichana kuulizwa, bwana una mpenzi, una boyfriend, kusema ndiye naye, haoni aibu. Kwa jamani, pamoja na mashehe kwamba wanajitahidi kulingania, lakini wako watu pia wanabomoa jamii yetu na kutuletea hasira za Mola wetu. Tubadilike. Leo mtu anampata mtoto nje ya ndoa, anamfanyia 40, anamfanyia sherehe kubwa. Jiulizeni, ni mtoto wake? Kisheria si watoto wako. Allah na Mtume wanasema mtoto utakayempata ndani ya ndoa ndo mtoto wako. Watoto wa nje ya ndoa ni wanawake, mama zao ndio baba zao na ndio mama zao. Hebu niambieni, wasanii wa Kitanzania na mapesa mlionayo, mbona wengi hamtaki kuoa? Kazi yenu kuchovya chovya tu, kazi yenu kueneza zinaa tu. Hamjui ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda usiku wa Isra na Mi'raj, aliwakuta wanaume, kundi la wanaume na wanawake wako uchi wa nyama, wameingizwa katika tanuri ya moto, chini ni kunene na juu ni kwembamba. Wanahangaika, wanatafuta nafuu. Kila wanapotafuta engo wakidhani pale kidogo pana nafuu, ndiyo pana adhabu zaidi kuliko walikotoka. Wanapiga kelele. Bwana Mtume akastuka, akamwambia Jibril, hawa ni nani? Hebu nipe kisa chao. Jibril akasema hawa ndo wazinifu wa kiume na wa kike, hivi ndivyo watakavyoadhibiwa siku ya Kiyama. Jamani, tubadilike. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana. Nitoe vile vile wito na ombi kwa serikali yetu, tujitahidi kusimamia masala mazima ya maadili katika nchi yetu. Na mimi naamini serikali kila siku inapiga kelele, kuna mmomonyoko wa maadili, viongozi wa dini tusaidieni, mkemee hayo. Alhamdulillah, viongozi wa dini tunajitahidi, lakini lipo kundi ndio sababu kuu la mmomonyoko wa maadili. Hao ni nani? Ni wasanii wa Kitanzania. Wako hovyo, asilimia kubwa. Asilimia kubwa ni wachafu, asilimia kubwa kuvaa kwao ni balaa, asilimia kubwa wanazini wazi wazi. Kwa kweli huu ni mtihani mkubwa sana. Tunaomba kuwapa nasaha, na kwa kuwa asilimia kubwa wasanii wa Tanzania ni Waislamu, najua ujumbe huu utawafikia. Binafsi mimi Sheikh Kishki siwachukii, sababu mtume wetu ametuambia wale wenye madhambi na makosa msiwachukie, bali muwalinganie, muwape mawaidha mazuri. Na kusema kwetu hivi ndio kuwapenda, hasa siku moja Mola akawazindua mkabadilika. Muumini aliye bora ni yule ambaye anasikiliza mawaidha na anayafanyia kazi. Pokeeni mawaidha yetu, muda wa kuwa tunawakumbusha kupitia kwa Allah, kwa Qur'ani na Sunna, maneno ya Allah na mtume wake, yafanyieni kazi. Kule kufanyia kazi ndio usalama wetu na ndio hutupa sisi credit mbele ya Mola wetu mlezi. Baada ya kusema hayo, Sheikh Isa John Ruvanda, mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana.
Naam. Allahu akbar.
Madhambi sasa hivi tunayafanya wazi wazi.
Allahu akbar.
Wasanii wa Kitanzania leo wakipata mchumba mpya anamtangaza bila ya aibu wala haya.
Allahu akbar.
Hata ukiweka dini pembeni ukasema tu mila tu ya Kitanzania, huko nyuma ilikuwa ni aibu mtu ajulikane kwamba yule ndo demu wake, lakini siku hizi ni jambo mtu anatambulisha rasmi, fulani sasa yuko na fulani, fulani sasa anatoka na fulani. Kule kutoka kwao wanaenda wapi? Hebu waambie, wanaenda peponi, wanaenda motoni?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Alhamdulillah, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa ya kuzungumza hayo mawili mbele ya al-Allama hapa Sayyid al-Muadham, roho ya watu, kipenzi cha watu, Sheikh Nuruddin Kishki. Mwenyezi Mungu akutie nguvu na akutie baraka inshallah katika harakati zako zote unazozifanya. Ndugu zangu Waislamu, mada iliyoko hapa ni kuhusiana na maadili, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, tilka dalul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna ghuluwan fil ardi wala fasad wala aqibatu lilmuttaqin. Hiyo nyumba tunaopigania kuingia, hiyo nyumba ya peponi hiyo, Allah amewawekea watu maalum. Sio kila mtu anayejiita Muislamu yeye ana niaba ya kwamba ataingia peponi, atafanya hiki, atafanya hiki. Allah amewawekea watu maalum, watu hao ambao kwanza hawakufanya ufisadi katika ardhi hii, maana hawakufanya uharibifu katika ardhi hii. Na uharibifu ni kama haya aliyoyazungumza Sheikh. Zamani wazee wetu walikuwa wakikaa hata vijiweni, akipita mwanamke amevaa vibaya tu, wazee wote wanafanya istighfari na jioni watakutana kujua huyu ni mtoto wa nani, mbona anataka kuharibu mji wetu. Lakini vijiwe vyetu vyote vya sasa hivi, akipita mwanamke akivaa vibaya, hao hao wazee wanasema mashaallah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, angenikuta huu katika ujana wangu angenijua mimi ni nani. Manake hofu ya Allah imepungua katika nafsi zetu. Mungu anasema wameandalia jana watu ambao hawakufanya ufisadi katika ardhi wala hawakufanya mabaya, walikuwa na nafasi zao lakini walitulia, walikuwa na mali zao lakini walitulia, na hawakumwacha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mungu akamaliza kwamba mwisho mema ni kwa waja wema. Lakini leo tunashangaa sana, yani kila mtu anajaribu kujionyesha namna alivyokuwa hodari katika masia, kwenye mitandao, kwenye nini, tena wengine wanajiita malhaji. Sasa tunajiuliza hizi hija wamezifanyia kipindi gani? Wamefanya vipi? Yale wanayoyafanya ni wazi kwamba hakuna naye yatamani hata mmoja, lakini ndio unaona kwamba ukifanya ubaya ndio wewe ujulikane zaidi kuliko yule anayefanya wema. Wallahi, kuna haja ya kukaa na kuambizana na bila kuogopana, tuambizane hii njia ndio sahihi na hii njia ndio ambayo ukiiacha utapata manufaa hapa duniani na kesho akhera. Kazi ya Mtume ni kutusomesha sisi kitabu na hekima yake. Manake hekima yake ni maisha. Mwanadamu anatakiwa aishi katika maisha ya tauhidi, ya kumpendezesha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini yakikosekana haya, basi kila mmoja sasa hivi, angalia watu ni wachache sana ambao wanajali watoto wao juu ya maqurani, juu ya madarisi, juu ya nini. Lakini unamkuta mtoto mdogo yuko ndani ya nyumba anataja baraza la mawaziri lote, kuanzia rais mpaka manaibu mpaka viongozi wa mpira wote kawaweka kichwani, kwa sababu ni dunia. Unamwambia huyu mtoto ana kipaji, lakini ukimgusa Qur'ani hata sura moja hana. Anataja marais wa dunia na sifa zao, ukimgusa Qur'ani hana. Sasa kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunapambana kuwasomesha watoto maadili ya dini. Khairukum ma taallama alqur'ani wa allamahu, mbola wenu ni yule ambaye ameisoma Qur'ani akaijua na kisha na yeye akawasomesha wale watu wakaijua Qur'ani. Maana kama wakubwa washapinda namna hii, basi tudiri tuungane Na kina shekhe hapa wana vyuo, wana mashule, wana kila kitu kuhakikisha tunawasomesha watoto wanakaa kwenye maadili makubwa. Ndio maana Mtume anasema ukipata nafasi ya kufanya kheri ifanye, usingoje ile nafasi ipotee alafu baadaye ukaanza kuitafuta na hali ya kuwa wewe umefanyeje, umechoka. Ndio maana Mtume anasema hadithi nyingine, nendeni hija kabla hamjazuiwa kwenda hija. Hakuna atakayesimama kuambia watu wasiende hija, lakini dunia inabadilika, itafika milioni 40 kwenda hija. Mimi nitazitoa wapi hizo? Nitakuwa nashuhudia watu wawili Tanzania wanaenda na wengine wanarudi, alafu tunabakia tu. Kwa hiyo tufanye mema ya kutengeneza maadili yetu katika jamii zetu ili tuweze kufikia pale tunapokwenda. Na kushukuru sana Shekhe kwa mada yako fupi, na mimi nimechangia kidogo, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuafikishe katika haya na atujalie na sisi tuwe miongoni mwa waja wema wenye kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ummati muafa illa almujahirin, ummati wangu wote uwezekano wa kusamehewa makosa yao na Allah upo, isipokuwa wale wanaofanya madhambi wazi wazi. Ujumbe huu uende kwa wale wote ambao wanafanya madhambi wazi wazi, tunawaona katika TV, katika social media, hawana hofu hata kidogo juu ya Mola wao mlezi. Mukae mukifahamu, Bwana Mtume anasema watu wote uwezekano wa kusamehewa makosa yao na Mola wao upo, isipokuwa wale wanaofanya makosa wazi wazi, dhahiri shahiri. Kwa nini wale wasisamehewe? Kwa sababu unapofanya madhambi wazi unawashawishi na wengine, unawafanya wengine waone kwamba ni jambo la kawaida, kumbe bwana kuzaa na mwanamke nje ya ndoa ni jambo la kawaida, kumbe kubadilisha wanawake kama nguo ni jambo la kawaida, kumbe kuvaa uchi, mwimbaji fulani mbona anavaa, ngoja na sisi tumuige. Na yoyote atakayeanzisha sunna mbaya, yoyote atakayeanzisha ada iliyo mbaya alafu watu wakamuiga, Bwana Mtume anasema madhambi ya watu wote huingizwa katika akaunti yake. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Lau wao wangelikuwa wanayafanyia kazi mawaidha wanayopewa, basi ingelikuwa ni kheri kubwa sana kwao na yangelikuwa yenye kutia nguvu na ithbati kubwa katika imani zao. Kwa pamoja tunasema tumche Allah, turudi kwa Allah. Msituharibie dunia yetu, msituharibie nchi yetu. Kufanywa kwa maovu wazi wazi ndio kuhatarisha usalama wa nchi, kwa sababu tukiwa tunafanya madhambi wazi wazi, dhahiri shahiri, tunashikilia bango bila ya haya wala aibu, ujue mbingu itakasirika, na mbingu ikikasirika, agizo litatoka kwa Allah, peleka magonjwa fulani kwa watu fulani, peleka joto kubwa kwa watu fulani. Na hii manake nyinyi mnatuponza, acheni kutuponza. Kwa kumalizia, Alhaji Saimu Gwao, hakuna mwanasayansi hata mmoja duniani, hata asome chuo kikuu cha Marekani, cha Uingereza, cha wapi, anayeweza kutuambia sababu ya kuongezeka kwa jua isipokuwa mwanasayansi mmoja tu, anaitwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walimuuliza kukithiri kwa joto kubwa nini maana yake? Akasema kucheua na kupumua kwa moto wa Jahannam. Jamani, yeye moto wa Jahannam upo, na ukipumua ndo ile joto la Dar es Salaam, jiji la gharama. Sasa mukae mkao wa kula, tumche Allah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa joto la datu hatuliwezi, qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun, waambie moto wa Jahannam Una ukali zaidi na joto zaidi, lau wangelikuwa wanajua. Naitwa Nuruddin Kishki. Umenizoea kuvaa kilemba, lakini leo nimevaa kofia katika pita pita zangu, na ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2024, hapa msikiti wa Mtoro katika duka la ndugu yetu Alhaji Saimu Gwao, nikiwa na shekhe wangu Shekhe Isa John Ruvanda. Tunawapenda kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.